Klabu ya Yanga leo imepokea kipigo cha tatu mfululizo mara baada ya kuanza na Azam, ikafuata Tabora United, leo Al Hilal Omdurman ya Sudani na yenyewe imejipigia au imepiga kwenye mshono kwenye mchezo ambao umechezwa uwanja wa Benjamin Mkapa kwenye klabu bingwa Afrika, yani Africa Champion League. Na magoli ya Al Hilal Omdurman yamefungwa na Adbu Kulbal dakika ya 63, lakini pia Yasin Mzamir dakika ya 90. Ilikuwa ni mechi ambayo wengi wengi wao walitarajia Yanga ingeweza kupata matokeo, hususani katika kipindi cha kwanza. Yanga walishambulia vizuri na walikuwa karibu kupata goli, lakini yale makosa mengi ambayo Yanga wamekuwa wakiyafanya siku zote ndo yametokea siku ya leo, na Yanga imeingia kwenye dimbwi lingine la machozi na kuangusha mashabiki ambao waliingia uwanjani wakiamini timu yao itaenda kufanya vizuri. Na pia ukizingatia pia namzungumzia kapteni wao jana kwenye press na waandishi wa habari kuelekea mchezo huu alizungumza mengi na zaidi akawaonya Al Hilal kwamba waje kwa tahadhari, maana wanaweza akapokea kono la nyani kwa maana ya goli 5. Lakini kile ambacho kimetokea leo ni aibu kubwa, ni aibu kubwa kwa klabu ya kubwa ya Yanga ambayo wengi walitarajia ingefanya vizuri kwa jinsi ambavyo imesajili wachezaji wenye majina makubwa, lakini kile ambacho wanakifanya uwanjani ni tofauti na majina yao. Timu ilianza vizuri kidogo kwa kasi, lakini kadri dakika zilivyokuwa zinazidi kwenda tempa ikawa inashuka chini, wachezaji wanakuwa wazito, wanacheza kama hawataki, kitu ambacho huwezi kuamini kama ndo Yanga ile ambayo ilikuwa inacheza kwa kasi kubwa ikihitaji matokeo. Lakini hii leo wachezaji wanategeana. Dube ambaye wengi walikuwa wanamtarajia angekuwa leo ameonekana sio yeye. Kwanza anaonekana na hofu, anaogopa, akipata mpira ni kama hajiamini. So mambo mengi sana yametokea, kitu ambacho wanawaangusha viongozi na benchi la ufundi ambalo ni jipya limekuja juzi tu hapo, na wengi walitarajia angefanya vizuri kutokana na kwamba wachezaji huenda wangekuwa na morali, lakini kile kilichotokea leo ni tofauti na kile ambacho wengi walikuwa wanakiwaza. Kwa namna hiyo Yanga imeanza kwenye makundi kwa kwanza kuburuza mkia. Kwa maana hiyo yeye ndo amefungwa mpaka sasa hivi kwenye hilo kundi. Labda tusubirie mechi ya baadaye ya TP Mazembe na MC Alger itakuwaje, lakini kwa sasa hivi Yanga ndo anaburuza mkia na amepoteza akiwa nyumbani. So unaona ni jinsi gani ambavyo anazidi kuifanya nafasi yake ya kwenda robo finali inapokuwa finyu kweli kweli, yani inakuwa finyu kweli kweli. Unapoteza nyumbani tena kwa magoli mengi mawili, upo nyumbani ukitegemea kwenda kupata matokeo ugenini, kitu ambacho kinakuwaga ni kigumu, ni kigumu kweli kweli. Sasa tutegemee yepi kwa Yanga sasa hivi? Huenda labda kocha pia huyu ambaye amesajiliwa anaweza akaondolewa akapewa mtu mwingine kutokana na mwenendo wa klabu jinsi ulivyo. Hiyo hamna anayejua, lakini kiukweli hii Yanga ambayo wengi walikuwa wanatarajia sio hii ambayo tumeiona leo ikicheza. Nimekuwa na low low low, yani ile kweli wapo chini kabisa, utafikiri ni wachezaji ambao hawana mazoezi ndo wanaanza, yani michezo hawajacheza michezo muda mrefu, kumbe wametoka tu kucheza michezo yao muda sio mrefu huko nyuma na wamepoteza, yani wamepoteza. Hata wakipoteza mpira unaona wachezaji yani ni kama wanategeana kwenda kukaba. Yani hakuna ambaye alikuwa anaamini kama Al Hilal leo wangeweza kushinda mechi ya leo. Hakuna ambaye alikuwa anaamini. Kwa hiki kilichotokea is like a surprise, yani mbele ya watu wengi ambao waliamini. Waliamini leo Al Hilal ataenda kufungwa magoli mengi, lakini vice versa is true sometimes. Ndio hiki ambacho kimetokea, Yanga ikiwa na wachezaji wake wote, ukiachana tu na Aucho ambaye ni majeruhi, lakini pia Clement Mzize ambaye ni majeruhi na Chadrack Boka ambaye pia ni majeruhi, lakini wote walikuwepo. Naona kwa ushauri tu ifikie hatua Yanga wasiliamini jina, waamini uchezaji wa mtu. Inaonekana Yanga wanamwamini sana, wanamwamini sana Prince Mpumelelo Dube kwamba ni mchezaji mzuri, lakini Jean Baleke anaonyesha kitu ambacho wengi hawataki kuamini kama Jean Baleke yuko vizuri. Kwa hiyo itakuja kuwa kama ile ile speech ambayo itokeaga msimu ambao Mayele alikuja na Makambo. Wengi waliamini Makambo ndo atakuja kufanya vizuri kutokana na alivyoondoka na ujiaji wake, lakini unfortunately Mayele alikuja kuchukua nafasi hiyo na akafanya vizuri mpaka akaondoka kama mfalme.
Kuifikia hatua viongozi na benchi la ufundi la Yanga wasikeremishe maisha. Kama Dube anaonekana kiwango chake kimeshuka, is better wakaachana naye, wakamwacha aendelee na maisha yake mengine, wakamwamini Jean Baleke ambaye mpaka sasa hivi ana goli moja kwenye ligi na pia ana goli kama magoli mawili toka amefika Yanga, maana pia alifunga kwenye mechi ya kirafiki na Augsburg. So ifikie hatua Yanga anahisi wasitembee kwa jina la mchezaji, watembee kwa performance ya mchezaji. Mi naamini Baleke ana kitu kuliko hata Dube. Yaani kwa mchezo wa leo Dube ameonyesha ni jinsi gani ambavyo kwanza ajiamini, yaani sio mchezaji yule ambaye wengi walikuwa wanatarajia. Sijajua kwa sababu siku ya leo ilipewa kwa jina lake, so alikosa confidence, but sio kwa mchezaji professional kama yeye ambaye anaweza kafanya vitu kama vya leo. So mechi imeisha hivyo, Yanga kapoteza goli 2 nyumbani, ameanza vibaya kwenye hatua ya makundi ya CAF Champions League.